Mtazamaji wa JR TV, asante kwa kutuchagua kuwa kituo chako namba moja kukupa taarifa za nje na ndani ya Tanzania. Mkoani Arusha leo hii imefanyika shughuli maalum ya kuaga miili ya wanafunzi wa shule ya Ghati Memorial, wanafunzi waliofariki kwa ajali ya gari la kuwapeleka shule maarufu kama school bus kuchukuliwa na maji kwa makosa ya dereva kupitisha gari katika mto ambapo maji yalikuwa yamejaa na gari hilo liliweza kusombwa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa JR TV, hiyo ni miili ya wanafunzi ikishushwa na askari hao wa jeshi la akiba wakipelekwa katika sehemu yao ambako wataweza kuagwa na wananchi na viongozi wa kiserikali ambao wamekuja kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu wa watoto wetu wa wanafunzi wadogo kabisa wa shule ya Ghati Memorial. Mtazamaji wa JR TV, hapo ndo sehemu ambako miili ya watoto hao inawekwa kwa ajili ya kuagwa, na kama tunavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi kabisa katika shughuli hii, safari hii ya mwisho ya kuwaaga watoto wetu wapendwa wetu. Tukio hili limefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Sinoni mkoani Arusha, na tukio hili limeongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha akiongozwa na Baba Askofu wa kanisa la KKKT Jimbo Kuu la Arusha, lakini pia meya wa jiji la Arusha, lakini pia viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali walijitokeza kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa ndugu zetu wa watoto wetu wapendwa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Kama unavyotazama hapo ni
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi wanaotukosea, usitutie katika kishawishi.
Mhashamu Baba Askofu akitoa heshima za mwisho, akibariki majeneza ya watoto wetu wapendwa wetu ambao wamefariki kwa ajali ya gari lililosombwa na mafuriko. Kama unavyoona hapo ni miili ya watoto wetu hao ikipelekwa katika gari ambalo litachukua miili hiyo na kusafirisha mpaka majumbani kwao, na familia zitachukua hatua kwa ajili ya mazishi. Na kama unavyoona serikali ilijitolea kwa hali na mali kuhakikisha wanasimamia mazishi.